Wewe Komba, kwa hiyo misifa ulionayo inaonekana yani jana yani uliwasha moto mkubwa sana mezani kwa watu kwenye futari eh?
We bwana we, hayo maneno unayatoa wapi bwana? Mimi siwashi moto. Mimi nafungua dirisha upepo uingie. Moto mbona wanao wenyewe?
Usiniambie we Komba eh. Kwa hiyo ule wa kituoni ulikuwa upepo au kimbunga?
We Mudi vipi rafiki yangu? Kimbunga huanza na upepo mdogo. Leo sasa ndo ile ile kesho walioisema wenyewe.
Lakini we Komba eh, haya mambo una uhakika au unabuni?
Hapa mtaani bwana we, uhakika ni kama maji ya bomba. Kuna wakati mwingine ukifungua bomba, we mwenyewe unaona inatoka hewa.
Chikunde, waendeleaje na hali? Aisha, mwezi mimi sikulala kabisa, sikupata usingizi hata kidogo. Chikunde, vipi, ulikuwa unawaza sana? Aisha, nilikuwa najiuliza kama je kuna kitu kikubwa zaidi je? Yaani, Kwani Chikunde, hapo kinachokogopesha sana hasa ni nini? Wewe Aisha wewe, mwezi unaogopa aibu ya ghafla. Haya mambo haya. Ni kweli Chikunde, lakini familia hupitia aibu sana tu, lakini huvuka. Je, likihama likihamia kwenye mambo ya kisheria je? Wewe Aisha ufikiri hilo? Hapo Chikunde unamaanisha nini? Mbona sijakupata? Mi Aisha sijui cha kukuelezea, lakini neno la jana linanitia wasiwasi sana, lile neno la kituoni, walipokutana kituoni, Komba huyo.
A few moments later.
Kimaro, nikwambie ukweli?
Eh?
Ni sawa tu Salumu, sema. Yaani mtu akikuangalia tu uso wako anajua kabisa kuna kitu unaficha. Yaani uso wako unaonyesha kuna kitu hujasema bado. Salumu, wewe jua kwamba mimi nilikuwa na deni. Ndio maana hata hivyo sitamani sana kuongea mambo yangu. Kwa hiyo wewe usijisumbue sana kiivo. Deni? Deni gani Kimaro? Salumu, kabla ya Ramadhani nilijaribu kukopa pesa kwa mtu niliyekuwa namfahamu kupitia yeye. Aha, kwa hiyo unamaanisha yule mwanamke? Ndiyo Salumu, huyo huyo. Kwa hiyo ni kiasi gani cha pesa? Sio kikubwa sana Salumu, yani sio kikubwa kihivyo, lakini sikurudisha kwa wakati. Kimaro, na sasa? Ah, bwana e. Waliniambia watanishughulikia kama sitamaliza. Aha, sasa hapo ndo ninaelewa lile neno waliokuwa analisema Komba jana. Alivyokuwa anasema tutamuonyesha. Aha, okay. Hey, hapo ndo linaweza kuingia sasa.
My lord.
Haya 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 bwana, leo niko rasmi kama mwandishi wa habari wa mtaa.
Wewe bwana, hebu acha kutuchanganyia habari bwana. Wewe hujui kwamba saumu imekaba saa hizi hapa, mida yenyewe hii bado ndio inajongea jongea kabla hata haijafika magharibi.
God have mercy upon us.
Unaanza kutuletea habari zako hapa. Una habari gani sasa?
Punguza makasiriko mjomba, wewe sio mwanamke, kaza. Saumu inatakiwa kukaza. Cha kufanya hapa wewe ni azime masikio tu yananitosha. Habari ya leo ni kwamba kuna gari limeonekana likizunguka zunguka, yani alieleweki, linazunguka zunguka mtaa mara mbili.
Eh?
Wewe bwana unatania Komba.
Lini lini mimi na wewe tukawa watani Kimaro? Nianze tu kutania na saumu ilivyokaba hivi. Mimi sitanii na magari yasiyojulikana. Haya si bajaji za kupita eti.
Wewe tumesha kuzoea bwana Komba. Wewe nenda kwenye pointi. Umesikia nani akisema nini?
Kama kawaida nimesikia jina lako tena Kimaro.
My lord, I wonder.
Lakini kwa kuongezea tena hapo hapo nikasikia pia na neno mkataba.
Unasema nini wewe Komba? Mkataba? Mkataba gani?
Hilo sasa ndo swali tujiulize wote hapa, mkataba gani?
Siku zote hizo nilikuwa sielewi, lakini leo mezani kuna hewa nzito kuliko siku zote.
Hata maji yenyewe yani yanaonekana kabisa kama yanaogopa kunywewa.
Eh?
Kimaro, nimesikia eti kuna jambo la deni tena. Kuna jambo la deni. Ni nini hilo jamani? Mimi mbona sikuelewi?
Wetin be this? Wetin be this?
Ndiyo mke wangu Chikunde.
Ila jamani. We Kimaro, ni kiasi gani?
Sio kiasi kikubwa sana, lakini niliingia makubaliano, ndo makubaliano yalikuwa mabaya. Sasa Kimaro, kwa nini hukusema jana?
Kwa jana kwa kweli ingekuwa ni ngumu sana. Nilihofia kuongeza mzigo juu ya ule wa usaliti.
Yaani Kimaro, kumbe bado ulikuwa na siri nyingine. We mwanaume, hapana kwa kweli.
Lakini mke wangu Chikunde bwana, tofautisha na siri zingine bwana. Hii sio siri ya mapenzi, hii ni siri ya kifedha.
Wewe naye bwana wewe, fedha ndio huleta mapenzi mabaya zaidi. Hii
Ni nani aliyekukopesha Kimaro? Mzee Hamisi, aliyenikopesha ni rafiki wa yule mwanamke. Ah, yani mambo mengine bwana. Kwa hiyo alikopesha kwa maandishi au alikopesha tu kwa mdomo? Kulikuwa na makubaliano ya maandishi.
Sasa unayo nakala ya makubaliano?
Hapo sasa ndo kwenye balaa, maana hiyo nakala sina.
Yaani hivi Kimaro, kweli unatumia akili? Yaani ulisaini kitu usichokihifadhi.
Ni bahati mbaya tu mke wangu, yani nilikuwa na haraka ya kufunika tu matatizo tu na mambo yanayoendelea.
Yaani kwenye hilo, mwanaume hauko peke yako. Yaani hapo ndipo wanaume wengi huingia mkenge.
Eh?
Haraka haraka huzaa hasara. Haraka ya kufunika shimo huangukia ndani humo humo.
Sawa Kimaro, tukiachana yote hayo, na sasa wanataka nini? Wanachoniambia sasa, wanasema eti kuna adhabu ya kuchelewesha. Sasa ni kiasi kimeongezeka au ni kitu gani? Yani sijaelewa hapo. Ndiyo Salumu, yani ndo maana yake.
Sasa Kimaro, na kama wakija hapa hilo hujatafakari?
Wakija hapa mke wangu, hilo hata usijali, hata halitakuwa kwenye mkono wako. Nitazungumza nao mwenyewe.
Mimi naona ni shauri kivingine jamani. Hapana, hapana jamani. Sasa si mazungumzo ya pembeni tena. Hii ni hadithi ya mezani eti.
Mimi niko nawaza kitu fulani kivi tofauti. Kimaro, eti kuna uwezekano waliunganisha hilo deni na yule mwanamke kukushinikiza.
Hata kwa mawazo yangu inawezekana. Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba ulikuwa kwenye mtego. Salumu, labda.
Labda au ulikuwa unajua lakini ukaamua kuendelea.
Hapana mke wangu, yani ilivyokuwa ni kwamba nilikuwa najua kuna hatari lakini sikuona itaenda mbali hivi.
My lord, I wonder.
Wewe bwana usifanye watoto wadogo. Hakuna mtu anayeanza safari ya matope akidhani eti atabaki na viatu safi. Hii
Hebu tuende kwenye pointi Kimaro. Kiasi cha sasa ni kipi? Mzee Hamisi, ngoja kwanza niangalie hapa vizuri. Ni kimeongezeka yani karibu mara mbili.
Hilo sio deni dogo tena.
Na kama ni lile neno sasa tutamuonesha, maana yake ni kukudhalilisha hadharani.
Au ni kufika hapa mbele ya mtaa mzima eti.
Na mitaa ya Dar es Salaam sasa ilivyo haina pazia, ukipiga tu chafya watu wanapiga makofi.
Eh?
Mimi ninaloliona hapa, tutakaa kama familia na kama familia lazima tusimame pamoja. Hakuna atakayemkimbia mwenzake.
Kimaro, kama kuna kingine unaficha jamani, hebu kiseme basi. Mimi nataka ukweli wote leo sasa.
Mke wangu Chikunde, yani huo sasa ndio ukweli wote. Una uhakika Kimaro? Hakuna kitu kingine kitakachoweza kutokea tena kesho?
Eh?
Kumekucha, kumekucha.
Labda hapa kuna uwezekano waje na mtu mwingine kama shahidi.
He, jamani, sawa shahidi wa nini?
Huyo si anakuwa wa makubaliano.
Jamani, huyo shahidi mwingine ambaye ni mtu mwingine jamani. Yaani ni nani?
Yani hapo namaanisha yani anaweza kuwa yeye mwenyewe.
Haya sasa jamani, sinema naona limeanza kuonesha trailer.
Eh?
Kimaro? Da? Sikujua wangeunganisha mambo yote hivyo.
Kwa hiyo na yule mwanamke anaweza kuja hapa kama sehemu ya deni.
Hii sio tena hadithi ya mapenzi hii. Hii ni mtego wa kuvuruga heshima ya mtu.
Yaani kesho, kesho ni ya kujiandaa. Yaweza kuwa siku ya maamuzi makubwa jamani.
Ninavyojua neno kesho huwa haliji hivi hivi peke yake. Huja na mshangao.
Ila Kimaro jamani, yani kama kesho atafika hapa mbele yangu, mbele ya mzee Hamisi.
Nitafanyaje sasa? Nitakubali tu matokeo. Tusiogope ogope kiivo bwana, tutasimama. Familia hii haiwezi kutetemeka kwa urahisi.
Eh?
Haya basi tusubirieni hiyo kesho. Maana mimi naona kabisa kesho itakuwa siku ndefu kuliko zote. He.
My lord, I wonder. Eh?
God have mercy upon us.